Ya leo niko na mwanangu Q Chief, yani tunataka tupige story, sio interview. Ni kweli kutoka kwenye moyo wako binafsi kwamba umeamua kuacha mziki kwa sababu ya maslahi au idea zimekuwa ni ngumu kufikisha message kwa Watanzania, au ni kweli support ya wadau au media zinakosekana kwenye upande wako?
Nimetoka moyoni kwangu, limetoka kwa ridhaa yangu, ila naguswa na Watanzania ambao wamefanya simu yangu iwe busy kiasi cha kuzima. This is too much love. Sijawahi kuona mapenzi yaliyojificha kwa Watanzania kama haya ambayo yamejitokeza. Najihisi kama nimepona, maumivu nilikuwa naumwa yote, nahisi kama nimepona. Kikubwa tu nataka niwaambie Watanzania, nilikuwa nataka, I wanted to be free. Unajua eh? Kwa sababu sikutaka kuwa mtumwa wa mapito yangu. I didn't want to be a slave of my past. I wanted to have another normal life out there, peaceful.
Q Chief, kuna mtu una kinyongo naye kwenye swala harakati zako za mziki, yaani kwenye hili swala zima la mziki wako mpaka dakika?
Hapana. Moja ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye Uislamu, nimekwambia nimefanya vikao vingi sana. Nimekaa na nimepokea simu kutoka kwa watu wengi, siwezi kuwataja wote, lakini nakupa watu kama wawili watatu. Nimepokea simu kutoka kwa mtu kama Anton Lusekelo, mchungaji, siku saa 9. Unaweza ukaona jinsi gani mchungaji wa dhehebu lingine anaweza kuguswa na kusema kwamba mwanangu, nimetaka kama kulia hivi. Pigiwa simu na maustazi ambao ni wakubwa sana Tanzania hii, mpaka Kigoma wapi. Tunazungumza sana. Nimekwambia nimeona mapenzi makubwa sana kutoka kwa watu kwenda kwa Q Chief. Mimi sina kinyongo na mtu yoyote. Niliutakasa moyo wangu na nikaweka nadhiri kwamba naondoka bila kuacha complaining kwa mtu mwingine. Mimi siji kusema vitu vibaya. Mimi nakuja kusema kwa nini nimeona niache. Lakini sasa maswali na hoja ambazo zitakuja ndo zitafukua makaburi, lakini kwa kujikadiria na kujitambua, kwa kuwa sina hasira, sina kinyongo na niko kwenye mwezi, ili Ramadhani yangu na funga yangu iswi, tazungumza vizuri, humble as you see me I am today.
Makosa ambayo ulishai kuyafanya kwenye maisha yako, na kweli unakiri kwamba kuna vitu ulishai kukosea, unahisi ni sababu ya wewe kukwazika kwenye mziki wako au kusababisha wewe kuachana na mziki, kwa sababu kila unavyojitahidi kufanya jambo unahisi watu wanahisi kama bado unaendelea kukosea hivi?
Nilikuwa tayari kufanya marekebisho na mwanadamu ana nafasi ya pili. Tofautisha kiki na maisha halisi ya Abubakari Shabani Katwila, sio Q Chief. Umenielewa eh? So I'm coming with peace and I'm coming to talk to Tanzanians because I'm a Tanzanian and it has to start home. Inaweza kawa cure ya maumivu ya watu wengi sana kule, kwa sababu mimi right now I have no more pain. I'm okay. I'm very okay. I made decisions though they are hard na zimeumiza watu wengi, lakini kuhusu makosa, wengi tumefanya makosa, hasa wewe Simple umefanya makosa mengi sana kwangu na nimekusamehe.
Hiyo story ni nyingi sana au vipi? Lakini pia tuna channel yetu ya YouTube ambayo ni CLOUDSMEDIA. Pita pale utakutana na mastori ya kutosha, ila tomorrow Q Chief atakuwepo XXL kuanzia saa 7 mpaka saa 9. Check it out.